Kila mahali tuwaambie mnatuzoea. Hakuna kiongozi ambaye hana historia. Huyu Matiang'i amekuja juzi, ako na historia yake. Rigathi Gachagua ako na historia yake. Wamalwa ako na historia yake. Kila mmoja wao ako na historia yake. Na itafika wakati sasa, manake siasa inayoyoma, muda inayoyoma na siasa inakaribia. Itafika nafasi sasa yetu kuelezea Wakenya nyinyi ni akina nani. Mmetuzoea kwa runinga kututisha. Ati ukiamuka asubuhi unaambia viongozi ati kama wewe uko ndani ya serikali tutawasalimia. Jameni, mimi nashindwa. Wewe unakuja kunisalimia, wewe huna nyumba yako na kwako ambaye tunaweza kusalimia wewe. Ati wewe unasema ati mtakuja kukula chakula kwa waheshimiwa. Ati kama wewe ni kiongozi unaunga Rais William Samoei Ruto, watakuja chakula kwako lunch na wakusalimie. Jamani, nataka kukukumbusha, hata kama unaishi Ulaya na unasemea huko, hata kama unaishi South Africa na unasemea huko, uko na wazazi, uko na mali yako ndani ya Kenya. Ukinisalimia saa 7 nitakusalimia jioni. Na hiyo ni wazi hiyo. Ukinisalimia saa 7 tutakusalimia jioni. Wewe unakuja kuchomea watu wengine manyumba kama huna yako. Wewe Rigathi unataka kuchomea Shieni, unataka kuchomea Kiunjuri, ni kama yeye outspan si yako. Kama hatujui mikahawa yako iko wapi, kama hatujui unaishi wapi, wewe acha hiyo kutisha watu. Kama wewe Rigathi na wengine viongozi utatisha sisi wa Kikuyu na viongozi wengine ati utatuchomea kwa sababu ya kukaa na William Samoei Ruto. My friend, kuna sheria na sasa hii iwe ndiye mwisho. Tutaingia hiyo mlima, tutaingia Rift Valley, tutaingia Lamu na kila mahali. Na sheigana ni sheigana. Na sheigana ni shieka atia? Manake hauwezi tisha ati wanaume ati mimi sitakaa kwangu nyumbani ati nikisikia kuna 77 88 na wewe hata hujui maana ya 77 ni nini. Ukiuliza huyu Rigathi ama Matiang'i 77 ni nini, hata hawajui. Hawajui ilianzisha wapi, hawajui ni akina nani walikuwako, na mpaka saa hii hawajui dunia inaendelea namna gani. Kwa hivyo sisi tunataka kuwa na siasa ya amani. Tunataka watu wauze sera zao. Mimi nikifika Laikipia nitawaelezea vile serikali inatufanyia. Nikifika Lamu nitaambia watu ya Lamu serikali inatufanyia namna gani. Nikija hapa nimewaelezea vile serikali inafanyia watu wa Samburu. Ya mwisho, nyinyi wa Samburu mnajua nyinyi ni wafugaji. Na unajua simba akiingia ndani ya boma ya ng'ombe, huwezi choma hiyo boma ili uondoe simba. Unaingia ndani, kibisana na simba, toa simba, wachana na ng'ombe. Na mnajua nyinyi, manake nyinyi leo saa hii nimekula nyama hapa. Mnajua nyama ukiweka moto isidi inateketeza hiyo nyama, inakunyang'anya nyama. Hawa viongozi wa kisiasa lazima wajue moto huzaa jivu. Na hiyo moto wanaendelea naye ati wanataka kuchoma, wajue inaweza choma pande hii na ichome pande ile ingine. Hati hakuna ile moto utatisha atichome pande moja, ukichoma pande hii inachoma pande ile ingine. Na kisu ukinoa sana itakukata. Unoe kisu sana itakuja kukata yeye mwenyewe. Mpishi akishidisha chumvi, chakula haiwezi kuliwa na mtu. Kwa hivyo jameni, nyinyi wapinzani, twende polepole. Tena niwarudia, mmetuzoea. Itafika wakati na imefika sasa ambaye tutaingia kwa siasa, maendeleo tuendelee naye na tuendeshe siasa hiyo mnataka tuingie hiyo safari. Wacha mimi niachie hapo. Anaita nyumba ni mwaigua ũhoro ũcio. Kana nĩguo mũrenda kuuga? Mwaki wakana mũno wĩtunyaga nyama. Na kaiyũ kohĩga mũno gatemaga mwene. Na rũtingĩrĩkĩra gũikio tondũ yaikio ikagia ĩrĩa ĩngĩ. Sasa jameni, kwanza tukiongea ukabila, Faruk.